You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni mwaka huu miezi kadhaa iliyopita, kupitia Apple Music interview, rapper Lil Wayne aliweka wazi kuwa si mpenzi wa vyakula vya haraka ambavyo tayarishwa migawani, yani fast food, na kuwa ni takriban miaka 19 imepita hajafanya hivyo, ni kula vyakula hizi fast food, na kuonyesha kuwa yupo serious kwenye hilo. Sasa kwa sasa ana tour yake inaitwa Welcome to the Carter Tour ambayo anaifanya kwa nchini Marekani akishirikiana na baadhi ya wasanii wakubwa. And kuna hii video ambayo kwa sasa imechukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari ikimuonesha rapper Lil Wayne akiwa na timu yake katika tour hii, yani wapo kwenye tour bus na rapper huyo akiwa safarini akaamua kuzuia msafara wake ili kumpa nafasi mpishi wake kuwapikia chakula. Yani hii ingekuwa ni rahisi sana kama wangeweza kupata fast food na kuendelea na safari yao, lakini kutokana na kuwa si mpenzi wa vyakula hivyo, yeye anapenda kupikiwa nyumbani ama sehemu yote ambayo anakuwa anahusu kama hivi, akaamua magari yote ambayo anasafiria kwenye tour hii kusitisha safari ili tuweze kupikiwa yeye pamoja na timu yake. Tazama video hii na uweze kushusha comment yako, una kipi cha kusema juu ya maisha haya ya rapper Lil Wayne. Hii hapa ni SnS Media.
We about to see what they doing on the shark bus. We had pulled over to eat. And you know I don't eat fast food, so we pulled over to cook. You know I don't eat fast food, so no. You know I don't eat fast food, so we pulled over to cook. And so we got to wash the car. Step into the cart. So we cook. We cook. See? We pulled over and we cook. So eat healthy, young men, young women.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.